Ma dulevaa maloli huyo nsela kapitia wapi huyo? Yaani kulinda kote bule. Ah, nsela kafumaniwa nsela.
Ah, rudi rudi.
Shida nini?
Kaka. We kaka, umetoka chooni sasa hivi umetuachia mizigo. Ndio tabia gani lakini asubuhi asubuhi unaenda kutuonyesha nzio kichefuchefu chooni? Yaani ndio nimesema ngoja nichunguze mtu anaenda chooni asubuhi nani? Nipo ndani na kuchungulia. Kumbe wewe ndio unatuachaga mizigo eh?
Hivi dada, yaani wewe unaliona lile kimba hivi lile ni kimba la mtu anayekula mayai? Yaani mimi nakula kwangu mayai nitoe lile kimba, kweli inawezekana eh?
Kaka samani, ujue kaka una vituko wewe. Yaani mimi nilipo ndani na kuchungulia. Wewe uvotoka tunamika sema ngoja nifuate kila siku lazima tukute mizigo chooni kila siku. Na ni wewe usikatae.
Hivi jamani, hii kwenye hii nyumba mimi nimewakosea nini? Yaani kwa sababu mimi nakula zangu mayai kila siku, yaani ndio watu mnakuwa mnanichukia. Hivi wewe jiulize, lile kimba mimi nimekula mayai jana usiku, niende nikalitoa lile kimba, si nitatapika mimi jamani eh? Hivi nataka mayai yangu jana usiku anitoe kwa sababu ile kimba lile kunya mtu mwingine? Mimi ile kimba sijanya. Usielewa nini dada?
Kaka nyumba imekushinda. Yaani mama mwenye nyumba leo akiamka tu breki ya kwanza anampa stori yako. Kaka nyumba imekushinda na utaama. Haiwezekani tuachie mizigo uongope watoto mizigo ya mtu mzima ile, eh?
Kimba zito mimi siwezi likanya ile. Tu mnakaa na wivu tu. Kimba mtu anakula kimba hilo. Eh? Kazi kuna wivu tu. Mimi ningetoa kimba la mtu. Hivi inawezekanaje? Tena kwenye nyumba unakuwa unichukia sana kwa sababu mimi nakula mayai.
Habari yako?
Safi.
Samahani kidogo.
Bila samani. Nakusikiliza, nataka nitoke mimi.
Unajua dada, duniani kidogo tumeumbwa, wameumbwa malaika wengi na wewe ikiwa ni mmojawapo. Sasa nilikuwa nataka
Ongea bwana, unanichelewesha mimi nataka niondoke. Wewe vipi?
niseme kitu kimoja. Mimi nimetokea kukupenda.
Hivi nimesikia vibaya au? Wewe unanipenda mimi? Naomba unisikilize kwa umakini. Mimi sio type yako. Mimi siendani na wewe. Hivi ulishawahi kukaa kuangalia kwenye nyumba hii ni nani anaweza kaendana na mimi? Sio wanawake wala wanaume. Unapata wapi uwezo wa kuniambia mimi hivi? Kuna mtu hata mmoja anaweza kuendana na mimi, sio nyie wanaume wala hao wanawake. Mimi sio type yako. Limekutoka umekusudia?
Kwa imekuwa kosa kuambia,
Sikiliza kijana, nikwambie. Hivi ukiniangalia muonekano wangu, mimi ni wa kutoka na wewe? Eh? Hebu jaribu kuniangalia kwanza. Au nakudanganya? Isiwe hivi vijana mke mnavyovileta humu, vijana funzi sijui viuza ubanda, mnavyovipata kiurahisi ndio unajua labda na mimi utanipata hivi. Cha kukusii kijana, tafuta pesa. Pesa ndo kila kitu.
lakini si unionee hata huruma kidogo.
Na iwe mwanzo na mwisho. Unaponistopisha mimi au kunisimamisha mimi, unachotaka kuongea, uongee kitu chenye maana. Sio unaongea ongea tu upuuzi. Mtu wenyewe umekondeana kama hivyo. Kula yako yenyewe tu shida. Hivi unakula mara tatu wewe kweli? Kula yako moja, afu unataka unimiliki mimi.
Yenyewe mtihani.
Haya. Kula yako moja ya mtihani. Ha, utanipa nini? Usinione hivi mimi napendeza. Mimi ni wa gharama. Alafu unaponisimamisha siku nyingine uwe na pointi za msingi. Sio unajiongelesha ongelesha tu. Tafuta kuongea nao vitu kama hivi. Yaani ukiniangalia tu makeup yangu tu, kula yako ya siku 5.
Ah, dada hizo dharau. Yaani hata mimba siwezi kukupa.
Kama mimba mali toboa chini uweke mimba. Nadhani nimemaliza na utakuwa umenielewa kwa usahihi. Kama una shida na pesa, unaweza ukanisimamisha. Dada nisaidie pesa. Itakuwa ni swala la msingi sana na sio hivyo. Umenielewa eh?
Kinyonde, kumbe ulikuwa unachungulia. Ila atakubali tu. Ila ni mwanzo tu atakubali. Mwanangu unazingua. Mimi naongea huko unachungulia tu. Sema yule mtoto atakubali tu.
Yaani Nsela kumbe zuzu eh. Yaani mimi nikajua Nsela pilideta. Yaani nikajua Nsela wewe pilideta, mimi anodisho ziniga. Humu ndani vita vita. Ha! Kumbe Nsela. Kumbe Nsela sebogi macho paka Nsela. Ha! Yaani Nsela maajabu zero. Yaani kumbe Nsela mdomo tu pa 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 pa, lakini Nsela kwenye kusemana watoto kazi hakuna. Sasa nshikaji, ndo swaga gani zile? Kulongela swaga gani Nsela?
Kwa wewe nia yako nimvutie humu ndani nipelekwe jela.
Yaani Nsela kumbe Nsela. Wewe ulishindwa kumbeba mtoto kuja naye ndani?
Kwani yule naye mtoto bwana alituzima lile, kwanza mimi silitaki tena. Achana naye yule nani hafai.
Sasa sikiliza nikwambie, sawa? Kwanza mtoto akitaka kunitongoza yule, sawa? Lazima kwanza ujiachie. Yaani ujishebedue mtoto, sawa? Alafu mbanie kidole, ulambie kidogo hivi. Alafu ulimi unatoka misili, ulimi futi 5 nje. Unalamba lips mtoto.
Yani.
Yaani sura umekaza.
Aya.
Alafu mtoto chombo yule. Sasa sikiliza, sawa? Nakupa mchongo sasa. Yaani hapa wewe unatakiwa utoke na mama mwenye nyumba. Wewe pita na mama mjengo yule.
Msubiri, labda sijakusikia vizuri. Unamaanisha mama mwenye nyumba hii?
Hiyo safi. Hiyo yenyewe hiyo. Yaani mama mwenye nyumba wewe untongoze. Upite naye.
Najiona kama kamwili kadogo alafu yeye mkubwa.
Yaani ukiwa naye yule, yeye atafanya kukushika shika ndevu, hizo ndevu zikue kidogo.
Lakini yule mkubwa mimi mdogo, yani hapo sasa ndevu zikue. Yule mimi kumtongoza sijui. Kwa hiyo unanifanyia mpango au unakuaje sasa hapo?
Sasa sikiliza, ina maana wewe kumbe yani kutongoza ndo hakuna kabisa, sawa?
Iwe siri yako, tupo wawili hapa.
Ndio.
Kutongoza sijuaji.
Sasa sikiliza, sawa?
Ila siri.
Yaani kweli rafiki bwabwa kweli huyo. Sasa sikiliza, sawa? Mimi nitafanya mchakato, maana mimi kwenye kutongoza niko vizuri. Yaani mimi kwenye kutongoza ndo penyewe hapo.
Basi fanya mambo.
Sawa?
Hapo hapo penyewe.
Yaani mimi nishanitongozea Beka Joe Zari.
Zalio Diamond yule.
Eh.
Mimi nishanitongozea Beka Joe na akaoa.
Nakubali.
Sasa nitakutongozea.
Hapo ndo umeua.
Hapo ndo umeua.
Shikamoo baba.
Saa ngapi sasa hivi?
Saa 12.
Ndio muda wa kutoka shule.
Tulikuwa shuleni huku tunajisomea, tulikuwa tuna group discussion.
Wenzako wote wameshatoka shule, lakini wewe peke yako ndio unarudi muda huu.
Hamna. Babu, kuna rafiki yangu anakaa huku hivi amehamia, kwa ndo nilikuwa nasoma naye.
Mirasha, taarifa zako mimi ninazo.
Hamna baba, kweli mimi nimetoka shuleni, nilikuwa nasoma huku.
Wewe nimeshapata taarifa zako, kuna sehemu unapitia.
Hamna baba, kweli mimi nimetoka shuleni baba.
Tambua kwamba elimu ndio kila kitu. Elimu ni ufunguo wa maisha. Wenzako wanatamani wengine warudi shule sasa hivi, lakini walichezea nafasi. Mimi nahangaika ili wewe usome. Pengine unaweza ukaja kuwa kiongozi bora, lakini wewe unafanya ujinga.
Hamna baba, kweli tena mimi nasoma, sifanyi ujinga baba.
Mirasha, tambua leo mimi nipo, kesho sipo. Utakutana na watu wengine wenye roho tofauti, utateseka sana, utanikumbuka. Sasa iwe mwanzo na mwisho, na ukiingia kwenye 18 zangu wewe nitakunyoosha.
Kweli baba, mimi nakuahidi nitasoma na nitafaulu tu.
Toka hapa! Jinga sana. Wenzako wanalilia elimu, wewe unaichezea.
Mmeniita mnasemaje? Ongeeni mlichoniitia, mmeniitia ni au kodi yangu tayari. Sasa mbona muongei? Nyie huu muda wa kazi, kila mtu sasa ana kazi zake. Huu mchezo wa kusamemishana hapa hakuna kinachoongeleka, sielewi. Mmeniitia nini?
Yaani mama Njengo, sikiliza tukwambie kitu. Sisi tumekuita hapa sio kwamba tumepata nchuluku pesa. Sisi pesa bado. Umeona? Lakini kiukweli kabisa mama Njengo, leo nataka
Mwambie.
yaani mama Njengo ukikaa hivi. Sawa eh? Yaani ukikaa najiulizaga kwani huyu Liana
Sio kujiuliza, yani Uliana kweli.
ndo yeye?
Eh, ndo yeye.
Umeona sasa mama Njengo eh?
Nyie acheni kunivunjia heshima mjue. Mlichokiongea hapa mimi sikielewi. Sawa? Alafu mimi ni mke wa mtu, ni mama mjue mimi. Ni mke wa mtu. Sasa hizi haya maneno yenu mnaongea mimi sikueleweni. Sawa? Ongeeni kitu mlichoniitia, yani nyoosha. Kitu gani ulichotaka kuniambia ili nijue? Sio unaniambia Beyonce sijui nini. Hebu ongea kwanza.
Sawa, sasa mama Njengo nisikilize vizuri, sawa? Ehe. Bwana mimi ndugu yangu Chambele huyo. Sawa eh? Ehe. Ndugu yangu Chambele huyo, yaani kiukweli kabisa ndugu yangu bwana Chambele hapa.
Cha mbele sio cha nyuma.
Ehe.
Yes,
Yaani ndugu yangu anakupenda.
Yaani leo ndio mmenivunjia heshima humu ndani. Tena mmenivunjia heshima kabisa.
Kinyonde. Kinyonde.
Nyinyi. Haya maneno ya kipumbavu mmeyatoa wapi?
Huyo bwana ndo kasema niseme huyo.
Kwa hiyo hizi ndo habari zenu mlizoamka nazo leo. Eh? Mimi akanitake huyu. Yaani akutume wewe unitongoze mimi huyu. Hivi nyinyi mmewaza nini nyinyi?
Kinyonde huyo.
Huyo bwana ndo kasema niseme.
Kinyonde. Kinyonde wewe ndio umesema unampenda.
Ouais, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kinyonde.
Alafu chengine mama Mjengo tambua kabisa, sawa? Yaani humu ndani humu kunyumba humu, sawa? Yaani sisi ndo masharobaro.
Yes.
Sawa? Yaani mimi na mwanangu Chambele hapo ndio masharobaro tunajua kuvaa.
Yeah.
Alafu chengine, eh? Yaani mwanangu jinsi alivyo ni ukimwangalia hivi kapendeza hivi, sawa?
Yeah.
Yaani yupo kama Beyonce vile.
Nadi six pack.
Sawa? Yaani yupo kama Beyonce. Umeona? Yaani yuko shega. Sasa mama Mjengo ukisema kwamba mwanangu anakupenda si kitu kidogo tu iko. Eh?
Yaani nyinyi hicho ndo mlichojadili siku ya leo, kuvunjiana mudi mimi na nyinyi. Mmefikia kunivunjia heshima. Yaani mimi akanitake huyu. Huyu Chambele akakutumia mimi hapa unitongoze wewe mimi.
Yeye akasema nikwambie.
Fanya mpango. Unajua kwangu kwanza utaenjoy. Yaani kila kitu nitakupa. Achana na yule dereva. Yule yake malori. Wewe unatakiwa vijana, damu inachemka. Damu bado mbichi. Usipate vijana kama sisi.
Hivi nyinyi mnachoongea mnajisikia au mnaongea tu? Hivi wewe unichoongea umejisikia kabisa unichoongea unaongea nini? Sikilizeni, mimi ni mke wa mtu. Alafu najiheshimu na muheshimu mume wangu. Hizi habari zenu mlizokuja nazo tena iwe mwanzo leo na mwisho leo. Nisisikie mnaniita chemba neno mnaloongea la kipuuzi. Alafu nakupeni siku hizi. Hizi mbili. Nahitaji kodi yangu niipate.
Kinyonde, umesikia vitu? Unatumia vesi gani hizo Kinyonde? Toka jana usiku wakati unaandika, mimi nakwambia unaandika mistari ya kizamani. Alafu unaniita Beyonce katikati yake kweli? Mi Beyonce. Umezingua rafiki yangu.
Kwa hiyo Nselo ananilaumu.
Nakulaumu nini wakati kutongoza hujui?
Sasa subiri, wakati mimi nashika peni ile jana kuandika neno nikasema Beyonce niweke, ukasema Beyonce weka.
Yaani Beyonce yule mama sio mimi. Mi Beyonce yeye Beyonce, tunatongozana ma Beyonce watupu.
Twende ndani.
Hujui bwana.
Jamani habari ya saizi?
Salama. Salama mwenye nyumba. Faza mjengo.
Leo nimepata wasaa wa kuongea na wapangaji wangu. Ni siku nyingi sana sijakaa na nyie kujadili. Kuna mambo kibao nimepata malalamiko juu hii nyumba, kuna hapa pale. Kwa hiyo leo ndio nimepata muda wa kuongea na nyie. Kama unavyojua mimi sio mkaaji sana nyumbani. Mara nyingi mnakaa na mama nyumba hapa. Hivyo basi nimekuja hapa kuwasikiliza maoni yenu. Mke wangu ongea kwanza msikilize.
Hapa mimi la msingi wapangaji wangu. Kuna wengine hapa watu wazima wanawake zao humu ndani, lakini wakirudi wana kelele. Afu si ndani tuna watoto. Watu wanahitaji kulala, lakini kelele kelo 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 kelo, yani mpaka yani unachoka. Yani mimi mwenyewe mpaka nimechoka tabani. Sasa sijui ninafanyeje.
Hapo hapo mama Mjengo, naomba niongee. Samahani.
Ongea.
Humu ndani kuna kero moja chooni, kuhusu kule chooni tunasemaga ile mizigo chooni anaachaga nani? Asubuhi anatoka tu na mimi napiga jicho. Nikasema leo akitoka mimi naingia chooni, na anatoka chooni mimi naingia chooni nakuta mizigo. Mla mayai.
Jemima. Kwa nini unanifuatilia sana wewe mwanamke? Ni kwa nini unanifuatilia sana na maisha yangu wewe? Hivi mimi nikosea nini wewe? Eti jamani, hivi kwenye hii nyumba ni nani anayejulikana mla mayai?
Ni wewe, hamna mwingine, ni wewe.
Baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba, mimi na kero yangu moja inaniuma sana ndani ya moyo wangu mimi.
Iseme baba.
Baba mjengo, unajua hapa kwenye hii nyumba sio wote hapa kwamba tunalingana kimaisha. Umeona? Sasa mimi kwa wema wangu, umeona? Kwa sababu mimi naitaka kuiona pepo, ndio maana kama unaona niko jirani na nani? Na mama mchungaji. Umeona? Nikaamua mimi nanunua mayai na kuja napika. Kuna watu wanaweza kawa na chakula hakina mboga. Sasa wakisikia hata ile harufu ya mayai yangu, wakila na ugali wao wanashiba. Sio kama naeleweka. Ila kingine hicho kimeniumiza sana ndani ya moyo, kimenichoma sana, na ni kwa sababu ya huyu mwanamke. Kule kimeenda kule choni, baba mwenye nyumba, mtu kadondosha bonge la kimba. Kimba mimi mwenyewe naweza kanizidi urefu na ufupi wangu huu. Umeona? Sasa mimi nilikuwa na wazo moja.
Ili sisi zinatokea hizi purukushani, kusemana na watu na hadhi zetu. Mtu akidondosha kimba kwenye sinki la choo pale, aja li flash, tunakusanyana wenye nyumba wote, wapangaji, baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba. Hata baba mwenye nyumba wewe ukiwa umeenda kusafiri huko Kenya, umepeleka kwa gari Zambia, Rwanda, tunataka tukupigie simu chapu urudi kama umeme. Na kama kuna mtu mwingine yuko kazini, aache kazi zake, aje ashuhudie hili kimba. Kweli hili kimba kwa mtazamo ni la mla mayai au ni la mitebwe na viazi na ugali ugali? Si kama naeleweka.
Lakini hapo hapo kama lilionekana mliliangalia sura, maana isije kwa ni wewe afu unakataa saa hizi.
Kwa hiyo mla mayai hajisaidii.
Msikilizeni kwanza. Kwanza mimi maana yake sielewi. Hapa tumeitwa na baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba ana hoja zake. Hoja zake inabidi tumsikilize hoja zake. Kila mtu mara huyu ameangusha kimba, mara sijui hivi. Hapa sikiliza baba mwenye nyumba. Wewe ndo baba mwenye nyumba, wewe ndo top, wewe ndo kila kitu. Wewe toa uamuzi wako. Wewe huyu mpangaji anafaa muweke, afai mpe notice aondoke zake. Watu saizi muda huu wa kwenda zetu makazini. Haijalishi kila mtu anafanya kazi gani, kila mtu anafanya kazi yake anajua mwenyewe. Vurumai, kelele, mtindo mmoja. Wewe toa uamuzi, baba nyumba unasemaje hapo?
Baba nyumba naweza nikaongea?
Wewe ongea tu.
Sasa nina swali hapa, tumekuja kujadili kimba au tumekuja kumsikiliza baba mwenye mjengo?
Basi wewe unatulia sasa. Sasa hiyo miguu na migongo yote naona ndio nini?
Sikiliza mama mjengo, mimi nina kilo moja. Kuna mtu mmoja anajifanya sister du, kila siku anajifanya kupiga piga mziki, ila alafu anatuteketeka siku vile wanatuona walevi, hata siwaelewi.
Alafu wewe oya brother, nakuheshimu. Mwanangu nakuheshimu. Wewe ukiona mimi nimepiga mziki, wewe funga kibwebwe cheza. Au vipi? Wewe hujajaliwa kupata mziki, mimi nimepata mziki. Kwanza nyumba hii nani tajiri wa maisha?
Wewe.
Ukiacha na baba nyumba.
Wewe hapo.
Baba nyumba huyo hapo ndo kila kitu, ndo kapata mjengo na ni kila kitu. Lakini mimi baba nyumba tutasomana. Au vipi? Au vipi mwanangu? Fresh.
Hebu tulieni kwanza.
Nyumba ina kero hii jamani. Mambo gani haya lakini?
Oya sister tu. Oya eh. Hebu tulieni, naona mnachokiongea sikielewi. Yaani naona biashara yangu inaenda tofauti. Kwa hiyo nauza bangi, maana naona mnachokiongea sikielewi hapa. Na mambo yangu naona hayaendiendi vizuri. Kwa hiyo kama inawezekana na mna hela nyingi, basi mnichangie, nauza bangi jamani.
Jamani, wengine hapa ni watumishi wa Mungu. Kiukweli vitu vinavyoendelea hapa sio vizuri, hata mbele za Mungu ni chukizo jamani. Yaani watu wanatembea na wanafunzi, wanavuta bangi. Yaani kiukweli sio vizuri. Hadi watu wanafumaniana humu ndani. Ni chukizo hata mbele za Mungu. Ifike mahali tumrudie Mungu wetu.
Yaani mimi nimekaa hapa na sikuti na waza nafikiria, sawa eh?
Yes.
Yule mshikaji bwana Mabange atasema kitu gani? Sawa? Maana mimi juzi nimerudi, baba Mjengo nisikilize vizuri, sawa?
Yaani msikilize.
Mimi nimerudi hapa juzi nashangaa humu ndani kubuka moshi. Yaani moshi utasema huku ndani watu wanachemsha miti.
Aso Si ndio siku ile nilozima?
Bwana Mabange mimi Aha.
Ndio ile.
Umeona? Sasa kusema ukweli baba Mjengo sikiliza, sawa? Wote sisi kodi tunalipa. Mimi kiukweli bwana Mabange, yani siku akisema aingie tu namvuruga.
Yeah, unampima oili. Au unasema baba na akili huyu, msikilize kwa makini.
Subiri kwanza kujichonjea huko. Naomba nisikilize, sawa? Ehe, mimi wazo langu wapangaji wote sisi tukae tusukute, tufikirie, tuchangishane changishane, baba Mjengo hapa tujenge gorofa. Sawa? Yaani tupate kama shilingi 20,000 tu hivi kidogo tupate kujenga gorofa, alafu mimi na mwanangu hapa tuweke gorofa la juu.
Yaani umesema shilingi
Shilingi 20,000.
Toa hiyo takataka.
Haya, maliza mume.
Tunamalizia hivi. Masharti ya nyumba yangu sasa yanabadilika.
Yes baba.
Hivyo mjiandae na mabadiliko haya.
Of course daddy.
Kupanga kwenye nyumba yangu. Pointi ya kwanza, uje na cheti cha kuzaliwa.
Hiyo safi hiyo.
Hiyo namba 1. Namba 2, cheti cha form 4.
Wewe unacho?
Mimi ninacho, ndio nyumba ya kwangu. Haya, namba 3, cheti cha NIDA.
We.
Mje nacho hapa.
Yaani baba unamaanisha kitambulisho?
Ndio.
Hivi hii ni chuo au ni ajira mnavyotuletea vikolombwezo mara NIDA mara vyeti kuhusu vinahusiana nini? Huyu mzee anatuletea mambo ya udereva haya.
Mwisho kabisa wa cheti cha ndoa.
Toba.
Na kingine kwa wanaume. Kama mnavyojua, mimi safari zangu za kuondoka, yeyote ambaye nitamkuta na mke wangu, ama zake ama zangu, namkata shingo.
Pia kopo.
Ameshagundua nini?
Huyo bado hajakujua huyo.
Bado.
Sema kuwa makini hapo.
Mume wangu naye mambo kuongea ndani ndio ongea hapa hadharani.
Ndugu zangu,
Tuambie damu.
Wanawake kupambana jamani. Tuchezeni vikoba maisha yaendelee.
Katika siku ulizoongea point, yani leo umeongea pointi sana damu kubwa.
Muda mwingine unakuwa na mawazo ya maana, muda mwingine.
Anaongea pointi.
Mwenzangu sasa hivi kuna mambo ya kukaa tu kumwangalia mwanaume unafikiri? Hakuna mambo ya kukaa kumwangalia mwanaume. Mwanaume yenyewe ukiwa huna kazi, acha leo kukuita golikipa. Upo?
Kweli.
Bora hivyo umejua shoga yangu.
Kaka mayai kashaanza. Umesikia harufu hiyo? Kaka na mind huyu.
Huyu
Sema sia. Anikosha mwenzenu. Hey.
Anakukosha kwa hayo mayai au anakukosha nini?
Nampenda vibaya mno. Shoga yangu. Kula vizuri nako kuzuri ujue.
Ndio pambana kama ulivyosema nawe upate vya hela yako.
Mpaka sielewi yani. Ananikosha vibaya mno.
Yaani unampendaje pendaje? Kama rafiki au yaani umempenda vipi yani?
Yaani nampenda hata mume wangu, yaani hata leo kesho akiniambia tu mimi nimekubali. Cheki, kashafanya mambo. Da! Mind vibaya sana yani. Yaani natamani awe mume wangu. Leo kesho yani akiniambia tu nimekubali. Acheni mambo yenu.
Mizigo tu kwanza, ngoja nikuache kwanza maana shingo haitulii.
Simpendi huyu kaka. Namchukia. Tuambie damu kubwa.
Wanawake kupambana.
Oh, kumbe hapa nje kuna binadamu. Yaani nyie ndo wale watu mlioimbwa na Harmonize kwamba mtu na nusu ndo nyie. Tuachane na yote hayo. Hivi kuna yule muha anayepitishaga mayai. Vipi, ameshapitisha hapa?
Bado hajapita kakaangu.
Hivi ngoja nikuulize kwanza. Wewe umeweka hapa kwa kameramani.
Bado hajapita.
Kwani umeulizwa wewe peke yako? Mbona na kelele kama unaoga nje?
Shoga ana vituko huyu dada.
Sikiliza kaka, hakuna mtu ulomweka hapa kukaa kumwangalia sijui muha kapita sijui nani.
Acheni hizo na nyie.
Alafu kwanza mtu mwenye dharau kama huyu mnamjibu vipi kiustaarabu?
Kaka simpendi huyo.
Alipitiwa tu jamani.
Hebu bwana tupishege huko naye.
Si ndio wale wale walotukata walisema tuli mayai, ona sa tumekula.
Alafu nikikuangalia na kuonea huruma. Yaani nakuonea huruma sana kakaangu. Hivyo vitu unavyovifuatilia vinapunguza nguvu za kiume.
Mtoto wa kiume unakulaje mayai wewe? Mayai yale mtoto wa kike akuze nyashi. Haya wewe unang'ang'ania na mayai mayai mayai. Mayai yatakusaidia nini? Pambana na doa na mjomba, uongeze nguvu.
Na virutubisho yake mwilini lakini
Virutubisho gani? Sio mayai yale. Sasa mayai yenyewe ya kienyeji, ya kizungu sijui.
Nenda basi kaka, sikupendi wewe. Ungenijua rohoni kwangu sikupendi.
Ah, najua ni wivu wenu tu ndio unaowasumbua. Maana kwenye hii nyumba watu hamnipendi kwa sababu mimi hapa ndo nakula mayai. Ah, basi naomba kitu kimoja. Yule muuza mayai akipita hapa mwambie niachie tray tatu, maana humu ndani nimebakiwa kama na tray nusu tu, nusu mayai. Sawa? Mwambie aniachie hapa. Niko ndani nafanya mapishi.
Usijali kakaangu. Nitamwambia.
Kwanza wewe huyu humpendi. Laiti ungekuwa unampenda ungemshauri vitu vya maana. Onea huruma kaka wewe.
Habari zenu jamani.
Salama, vipi hali?
Salama. Makusudi nimemkuta.
Eh, yupo ndani.
Wewe Makusudi wewe. Wewe Makusudi wewe. Makusudi.
Ni nani huyo anayetusumbua watu tukiwa tuko busy na mapishi?
Kwa mwanangu mbona unazingua? Tena unazingua haswa. Yale maganda kule ya mayai ndugu yangu, ganda nataka limepita pale nitaka kuchukua, nilitaka kutoa nikalikaushia. Eh, mwanangu mimi unanipa kazi. Alafu tena hiyo kazi yenyewe mimi nije nikufuate wewe mpaka kwako. Hivi hiyo swala inawezekana vipi? Nakuja kuyachukua yachukui.
We ni nani?
Tusiongee sana. Leo gari la taka limepita pale asubuhi na kusanya taka. Kwa hiyo mimi nimekusanya takataka zangu zote, lakini maganda yako ya mayai nikakuhifadhia kwa heshima ili wewe uje kuchukue. Lakini nashangaa ndugu yangu mimi nakufuata tena nije nikukumbushe na kuwa vipi. Sasa nashangaa tena mwanangu nakufuata mpaka nyumbani wakati mimi unilipi.
Hebu ngoja kwanza kaka. Kaka subiri samani. Unataka kutuambia kwamba anaweka oda ya maganda ya mayai?
Yaani dadangu usichokijua ni kwamba hivi, huyu jamaa alikuja ofisini kwangu. Akaniambia hivi kwamba nikiwa napika chipsi mayai nisiwe na nikiwa na gonga gonga mayai yale maganda yake nisiwe na yatupa, niwe namuhifadhia. Sasa namuhifadhia aje kuchukua, lakini nashangaa tena mpaka sasa hivi tena eti mimi nije nimfuate yeye kwake. Hivi kweli inawezekana jamani?
Kaka huyu haji tena, tushamshtukia maana alikuwa anabeba hiyo mikaratasi ya miganda miganda, mayai wanakula wenzie, yeye anabeba miganda aje kuturusha roho. Sasa hapa tushamshtukia. Atapita nayo wapi hayo maganda yake tena?
Eh bana, wewe ndugu yangu mimi huo sio binadamu ndugu yangu. Sasa nimekuumia mimi, nimechoka mwanangu. Kwa nini sasa mimi nimekupa nakupa kodi kabisa, nakupa kodi mwanangu. Sio ongea hapa. Ungeniita hata pembeni basi tukaongea tukamaliza rafiki yangu. Mbona unanifanyia hivyo lakini? Mbona unanifanyia hivyo lakini?
Bwana nenda
Huo sio binadamu mwanangu, sio binadamu huo. Sio wanaume huo, sio wanaume wa kuaibishana mwanangu. Mimi niuma sana. Mimi niuma sana kama mwanaume mwenzako mwanangu. Sasa kunifanyia mimi hivyo. Sasa kunifanyia hivyo mimi naomba geti nifunge mimi.
Nenda nenda nenda. Nilitaka nishangae. Kipenzi chake kimoja kiko kila siku. Leo hii ati ana uwezo asubuhi mayai, mchana mayai, jioni mayai.
Nimeamini duniani kuna watu na viatu.
Leo hii akae na uwezo eti mayai asubuhi, mchana, jioni mayai.
Namba moja yes, namba mbili no. Yote majibu.
Kwa sasa nataka nikupe mamlaka makubwa kwenye hii nyumba. Uwe unakusanya kodi kwa wapangaji wote. Yaani utakuwa kama baba mwenye nyumba. Yaani wewe enjoy tu.
Yaani hapo utakuwa umecheza kama Pele.
Yaani wewe ndio utakuwa una enjoy kwenye nyumba, wewe ndio unamjua tena wewe baba. Ni dereva malori hao, arudi leo wala kesho. Akienda huko mwaka, mwezi, hajarudi nyumbani kwake. Kwanza nashukuru nimeenjoy kweli, umenifurahisha kwa leo.
Yaani hapo nimefurahi. Yaani kama mpira wa kona moja kwa moja mpaka ndani. Alafu mwanzo mwanzo ulikuwa mgumu, nikajua kabisa hapa sikubaliwi.
Wewe na rafiki yako, yaani nyinyi enjoyeni. Yaani hapa nilichotaka mkiwa na njaa, niambia mama sisi tuna njaa, nitawapikia mtakula. Yaani muwe free. Yaani hata kodi amlipia sana.
Yaani hapa kizungu, mimi ndo nakubali.
Ah. Sema unachota maana. Unajua.
Wangu.
Mke wangu.
Ma. Yule malori. Huyo nsela kapitia wapi huyo? Yaani kulinda kote bure. Nsela kafumaniwa, nsela. Mke wangu. Mama. Baba mjengo huyo.
Niambie.
Hey, we.
Nakubali.
Yaani mimi nipo nje huko. Nasikia sauti kitindinga tindinga hivi mambo, nikasema huyu baba mjengo.
Wewe mbea mbea.
Yaani katika watu wamekuja ndamu afaka. Nda wenyewe wewe noma. Niache tu uongo, nikupe dili sawa? Hapa mjini hapa. Nijaribu kuangalia mjini hapa nikasikuti nikadisikasi. Nikaona mtu aliyofanana na mtu mkubwa. Baba mjengo umefanana na mtu mkubwa. Bwana wewe.
Mimi.
Ehe.
Huyo?
Yaani nakupa dili. Nikiwa natoa dili, utulie kidogo sawa?
Yeah.
Na mwanangu anaitwa Side, mtu hatari huyo.
Nimetulia. Nyamwezi.
Huyo mwenyewe huyo. Huyo bwana anataka kutoa studio yake kuipeleka Kongo.
Aya. We.
Sawa eh?
Kazi hiyo.
Akafanya ngoma. Sasa mimi nafikiria nikaona hapa nani hapa kusafirisha mzigo? Wewe si dereva?
Yeah.
Wewe si mwenyewe?
Ndio mimi huyo.
Mtu wa magari makubwa.
Nyumbani huko.
Chukua dili hiyo. Nimpigie mwanangu Side saa hizi hapa usafirishe mzigo huo sawa?
Haimeisha hiyo.
Kwa hiyo unasemaje hapo?
Fresh. Sasa namsalimia wife mara moja.
Yaani wewe swala la kumsalimia mama mjengo. Mama mjengo yuko shwari. Sawa? Yaani mama mjengo yuko shwari. Mimi nikitoka tu na wewe mwanangu utoke huko. Sawa? Yaani nakuwa fresh hiyo. Mwanangu twende. Baba utoke hapo twende wewe, utoke tena. Wewe umekuja na mtu wa baraka. Sababu sio. Jamaa sana. Bwana Chambele, nisikilize kidogo, subiri. Bwana wewe Chambele, mimi nimekwambia Chambele.
Hapa ndio shule. Hapa ndio shule. Nakuuliza. Mimi natoa gharama zangu namsomesha huyu. Unasikia? Unaletea jinga wewe. Hapa ndio shule. Natoa gharama zangu mimi na kusomesha. Eh? Sheria naijua na sheria zimewekwa na nchi hii. Unaletea jinga wewe. Nakuuliza. Si unatembea na mwanangu, si ndio? Si wewe ni fundi, si ndio? Sasa nisikie nikwambie. Yaani wewe nitahakikisha unaenda jela.
Mimi natoa pesa yangu ili usome. Unasikia? Halafu leo unakuja kutembea na wavuta bangi kama hao. Nakuuliza. Okay, simama. Simama juu. Simama juu. Simama. Ah, simama. Simama. Nasema nyumbani. Nataka ujinga mimi. Wewe. Taarifa zako ninazo muda mrefu sana. Nyinyi tabia yenu kutembea na wanafunzi wadogo wadogo. Na huyo rafiki yako namjua. Shenzi sana.
Pole sana. Aisee. Hivi hajakupaka mafuta na una tabia mbaya. Yaani sasa hivi ukifumaniwa ni nazi tu. Mwendo wa mafuta ya nazi tu. Kinyonde. Tuongee kwa userious. Unajua wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu. Niambie ukweli. Umepakwa mafuta au hujapakwa? Ongea, mimi tupo wawili tu hapa. Ongea ukweli. Amekupaka mafuta au hajakupaka? Huwezi kusema. Mimi ndo ninajua. Subiri. Mimi ndo ninajua mipira ya kona. Napiga free kick za moja kwa moja. Nilichomfanya mama anajua mwenyewe. Maskini. Ai ai.
Yaani Sela wewe jau sana. Eti. Yaani chambele wewe chambele au cha nyuma? Yaani chambele kweli mjinga, subiri kwanza. Hivi chambele, mimi rafiki yako napigwa. Yaani rafiki yako mimi nakanyagwa mashuti nje pale.
Sasa kwa nini umepigwa kwenye mabega afu unaumwa kiuno? Au umekupiga mateke? Ongea vizuri. Tuelekezane hapo.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Aisee. Kinyonde.
Bwana wewe sikiliza sawa? Chambele basi nionee huruma hata kidogo. Mimi Chambele katika matatizo yako na sevu. Tena nafika hatua mimi nakuwa mlinzi. Juzi umesema kabisa mwenyewe bwana, mimi naingia ndani kwa mama mjengo. Mimi nikaweka ulinzi, ukanitumia SMS bwana nshikaji malori ipo mlangoni anagonga. Mimi nikatoka mbio mbio kwenda kusevu deal. Alafu mimi kwenye mishe zangu nakupa ulinzi, Chambele unaenda kunifelisha Chambele.
Unajua nani mpango nimefanya. Ila alivyokuja yule nikajua mtu wa serikali. Nilivyomtazama tu nikajua huyu mtu wa serikali. Badala ya kuja ndani ikabidi niende kwanza chooni, maana nilipatwa na haja kubwa ya ghafla. Nikaenda kwanza chooni, ndo ukafumaniwa rafiki yangu. Pole sana. Ila kama hajakufanyia kitu kibaya, mshukuru Mungu. Mimi kwa yule mama nimemaliza.
Kwa hiyo kwa mama nzigo umepiga fresh.
Kila kitu.
Yaani safi.
Yaani pale mseleleko.
Au sio?
Najua wewe umeshapewa ugonjwa wa milele, pole sana. Yaani kanipa mamlaka. Mimi na wewe ndo tunadai kodi nyumba nzima. Yaani fulani toka tupisi, mimi na wewe ndo wenye nyumba.
Yaani sasa hapo kwenye mchongo wa kudai kodi hapo. Bwana Mabangi yule kodi utanidai wewe, sawa?
Kwa Mabangi hapo tutamwagiza mama.
Hapo tumwagize mama hapo.
Mama mwenyewe.
Maana Mabangi yule sio mtu nzuri, sawa? Sasa Chambele sikiliza, sawa?
Yes.
Yaani mimi kwamba nchiza anitafuta yule. Alafu mwanafunzi mtoto simemuona yule. Mtoto nzuri, yaani mimi bora shingo ukate upeleke kwetu Mtwara Chambele, fikisha shingo Mtwara. Sio kunkosa cheupe. Sawa. Sasa nipe ushauri mtoto nilifanyaje?
Hapo kwenye ushauri. Hapo ndo umeongea. Kwanza mwanaume nimekubali wewe ni jasiri. Bali ushauri wangu mimi, chagua kitu kimoja katika vitu viwili. Uende jela kwa sababu ya yule cheupe binti mtoto mzuri, au unywe sumu ujiue uepukane na jela na mafuta. Au unasemaje? Yes, bonge la ushauri.